Kamata kamata inafukuza pia, na mbaya sana mnawakamata na wageni wetu kutoka nje. Sasa leo Malawi kapanda ndege katuakia, anataka kununua viatu jora zima pea 100, ameingia dukani hapa Kongo, Hadis Barbershop, ananunua bidhaa zake, amelipa, kapata risiti. Unakutana hapa na mzigo, kuuliza si mbaya risiti, lakini unaukamata unaupeleka yadi si wapi, huyu atarudi lini kwao? Mimi nadhani tuende kwenye duka alikotoa kuliko huyu mfanyabiashara, ili kule ukapate ufafanuzi badala ya kumsumbua mfanyabiashara. Huyu mmoja anayekamatwa anapokwenda kwao Malawi anakwenda kusema nini? Anazuia wafanyabiashara wengine wasije huku, badala yake soko hili linakuwa sio la kimataifa tena. Tunataka tuone Kariakoo ibaki kuwa ni soko la kimataifa. Kamishna wa mapato ya ndani, umetengeneza ubunifu kutokana na changamoto za ulipaji kodi. Hapa inaonekana unafanya usajili wa stores zinakokaa mizigo. Na jambo moja tunaambiwa huko bandarini, waleta mizigo wana utaratibu wao. Wajasiriamali wadogodogo wasiojaza container wanajikusanya pamoja, watafuta container kwa mjasiriamali aliyeamua kusafirisha biashara za wadogo wadogo, wanaweka kwenye container, zinasafiri zinakuja hapa. Lakini zikija bandarini kwako, yule mdogo alipi yeye, bali analipiwa na mwenye container. Haya, huyu mdogo anatoka na risiti ya bandarini? Hana, eh? Lazima utapata shida, kamishna. Nenda kajipange vizuri na utaratibu huu, vinginevyo utagombana na hawa kila siku na utawakatisha tamaa hawa kufanya biashara. Aliyelipa kule risiti ni mtu mmoja mwenye lile container, mjasiriamali container. Anabaki yeye na risiti ya mzigo wote huu wa watu 50 ndani ya container. Haya, hawa mmoja mmoja hawa wanapata risiti gani ya kwamba amelipa kodi kule? Hana. Akija hapa kumbe ameshalipa kwa jumla jumla kumlipa yule mwenye container, lakini risiti ya TRA hana. Nenda kaumize kichwa, tafuta utaratibu mzuri. Nenda kaumize kichwa. Utaratibu huo umeukubali mwenyewe, lakini unawakera hawa wadogo wadogo. Nenda kaumize kichwa, andaa utaratibu mzuri. Huyu mdogo kodi yake ile aliyolipa ile ionekane kwa mzigo wake, ili asisumbuliwe na wewe. Umeukubali mwenyewe, unakutafuna mwenyewe. Na hapo sasa ndio rushwa, wale wana rushwa ndio wanaingia hapo. Unamsumbua mfanyibiashara wewe, mwisho anakupa shilingi 500,000 ambazo sio hakika, sio haki yako. Na ni mbaya sana taasisi ya serikali kupigiwa kelele kwa sababu ya rushwa. Naonekana huku mmeongezeka ongezeka wa kufuatilia risiti. Sawa, mpango wako wa kazi, kwa nini waombe rushwa? Swala la rushwa tumelikemea na tutaendelea kulikemea, na Watanzania msifumbie macho. Na popote unapoomba rushwa, nenda katoe taarifa. Taarifa yenyewe unapeleka wapi? Toa taarifa pale. Nenda kutoa taarifa kituo cha RPC, unaona hiyo? Kariakoo oye! Tumewasikia. Na RPC amepata ujumbe wenu. OCD amepata ujumbe wenu. Na mkuu wa kituo amepata ujumbe wenu. Hii maana yake nini? Watanzania hawaridhiki na mfumo huu unaopelekea watu kutoa rushwa. Kamishna mapato ya ndani, nenda katumia utaratibu mzuri ambao hautengenezi mwanya wa mtumishi wa TRA kuomba rushwa. Rushwa inawafanya hao watoe kwenye mtaji na faida ya mauzo ya kila siku. Na kwa kufanya hilo unamfanya huyu kuwa maskini kila siku akiwa anaungua jua hapa na kukimbia kimbia wakati wote. Hilo nalo halikubaliki. Jeshi la polisi msaidie sana hizi kelele kuwabaini na hata kuwakamata hao watumishi ambao wamepewa dhamana na wanakula rushwa, ili lawama hizi sije zikaja kwenye chombo chetu tunachokitegemea nchini. Tumia utaratibu wenu, mnao utaratibu wa kujua nani na nani anafanya nini. Pale ambapo kuna rushwa kamata tu na hatua zichukuliwe. Leo tunasema kamata huku mtumishi huyu anayetoa rushwa, peleka hapa, kila mmoja anakataa. Haileti picha nzuri. Kuna sheria mpya imeanzishwa ya maghala Hii ilikuwa sijaisema, store. Inaitwa store. Hii ilikuwa na malengo mazuri tu ya kujua bidhaa gani imeingia nchini na kama zimeenda mahali pake vizuri. Inawezekana tumeanza vibaya, hatukuanza na elimu. Sasa kamishna, hebu simama kidogo na hiyo, alafu tujipange vizuri kuanzia kesho kutwa. Tuelimishane ili pia tuone nani anawajibika namna gani, ili pia tuweze kufanya yanayowezekana. Kama sheria hii ilipokuwa inawekwa, ilikuwa inalenga kuongeza mapato na tukaweka kanuni ya namna ya kutekeleza. Hii ni la waziri tu, kwenye kanuni ni waziri tu. Sasa kwa sababu kuna kanuni hiyo ya namna ya kutekeleza na namna ya utekelezaji wake unaleta dosari, na ni kanuni ambayo waziri ana mamlaka nayo, kwa hata mimi na mamlaka kwa kanuni. Sitisha kidogo, tujipange vizuri ili tujue yale malengo kwa kipindi hiki kifupi yamefikiwa. Mimi najua nia yako mzuri sana, na wewe ni mzoefu na umefanya kazi mzuri, iratibiwe vizuri, lakini kabla tujatekeleza, elimu ya kila siku na watu wajue inalenga kitu gani, na inaweza kukusumbua zaidi kama utaratibu ule niliosema mwanzo utakuwa unauacha ukitumika. Wa mtu mmoja analipa kodi, anapata risiti yeye ya jina la kampuni yake, huyu mwenye mzigo ndani hana risiti ile. Labda kama unampa risiti likubwa lile likimtaja ndani kwamba na yeye ni mlipa kodi miongoni mwa hao. Sijui, tenda kabuni, tafuta kitu, ugua kichwa, tumia utaratibu mzuri katika hilo. Masuala ya kago ndio haya niliyoeleza kule chini, na mwenyekiti ameeleza hapa kwamba ukadiriaji sio halisia. Anaona kaboksi anasema hiyo tozo uliolipa sio yenyewe hiyo. Hajaangalia ndani kuna nini. Unajuaje huko ndani kuna nini? Labda kuna manyoya tu, sio dhahabu. Unasema kodi uliolipa ndogo hiyo, unajua ndani kuna nini? Mbie watu wako wakague mizigo kwa kuona nini kipo ndani, na makadirio yawe halisia, yasimkwaze mfanyabiashara wetu. Ili wafanyabiashara, kama unalipa kodi, lipa kodi kwa kitu halisi, badala ya kulipa kodi kwa sababu tu unalipa kodi ambayo amesema afisa mmoja, naye kumbe na mbinu zake anakupandishia likodi, anakuambia sasa njoo tukae mezani Tukubaliane mzigo huu utalipa shilingi ngapi. Hapo ndio rushwa inapokuja tena. Wafanyabiashara msikubali. Tumeshafanya majaribio, watu wametozwa rushwa hapa. Tumekuja kumfuata, ehe, tuambie nani kachukua rushwa. Anasema bwana mimi sitaji. Eti kwa sababu kesho yeye ni biashara aonewa zaidi. Tabia ya kuonea wafanyabiashara ikome mara moja. Sina uhakika kiongozi sema kwamba sasa hivi ukaguzi wa bidhaa hizi hata trafiki wanafanya. Haya mambo mengine yanapelekea kujenga mahusiano mabaya kati ya mlipa kodi na mtoza kodi. Lakini anaishia hapo tu, kati ya wafanyabiashara wanaolipa kodi na serikali yao. Hili liangaliwe na TRA. Sehemu kubwa haya yaangaliwe na TRA. Na wewe umekuwepo kwenye kikao chetu na viongozi, wamesema mengi yanayowakasirisha wafanyabiashara wetu. Wamesema mengi yanayofanya wengine wafe kabisa kimitaji, wameondoka kwenye biashara. Wamesema mengi yanayofanya wengine wahame nchi wakafanya biashara kwenye nchi jirani. Wamesema mengi, hata biashara vitenge leo makontena yanaandikishwa na kwenda Zambia, kumbe ni Mtanzania anaenda huko anatafuta utaratibu wa kurudi nyuma nyuma kuja kuuza nyumbani, ambayo tunapoteza kodi. Nenda mkajipange vizuri TRA. Hawa wanafanya za vitenge, kama nchi yetu inapokea vitenge na sioni kama vizuizi, ni asiandikishe container kuja Dar es Salaam, Tanga, Mtwara, Bagamoyo ili bandari zetu. Kwa nini aandikishe Zambia, lipite hapa aende huko, alafu anarudisha tena nyuma nyuma? Hili limeleta dosari nyingi sana kwenye biashara yetu ya vitenge. Na hao wafanyabiashara wanapopeleka huko wanapata maonevu makubwa sana huko, kwa sababu wanajua mzigo huu haufiki kwao, unarudi tena Tanzania. Tuwasaidie wafanyabiashara wetu kufanya biashara katika mazingira rahisi. Mheshimiwa Mbunge, mara kadhaa, kwa kuwa wewe naibu spika huwezi kusema ukayasema, najua umekuwa ukitumia mbinu zako za kusema haya kupitia watu wako na watuma waseme, walishatuambia, na leo wafanyabiashara viongozi wametuambia. Nataka niwaambie wafanyabiashara, kesho kutwa Jumatano nimeitisha hicho kikao kikubwa cha kufanya mapitio ya changamoto zenu zote, matatizo yenu yote, kero zenu zote, na nimeuagiza uongozi ulete timu ya wafanyabiashara kwa uwakilishi kwa sekta, wanauza nguo, furniture, vyombo vya ndani vingine, electronic na vitu vingine, magari na kila kitu. Tukutane na Otoglo, jipangeni, leteni watu wenu. Sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza. Haya mlioyasema mengi, mlisema ni machache, na mimi nakubaliana na nyie, mje mtuambie. Mimi nakuja na mawaziri biashara na fedha, nakuja na timu ya TRA, mkuu wa mkoa atakuwa na wakilishi wengine waje, nakuja nimekamilika. Tunataka tuondoe tatizo na changamoto kwa biashara Tanzania. Leo nawaomba sana sana, na ombi hili nilikuwa nalisikiliza vizuri swali alilouliza Mheshimiwa Rais. Sikia hilo, umejipangaje? Nikamwambia mama, nimekusikia. Naomba niwasihi mkubali ombi la serikali. Fungueni maduka, fungueni maduka, nina sababu. Naomba sana mrudi mfungue maduka. Hata sasa hivi mkiweza, fanyeni hilo, wateja wapo. Mna sababu mbili. Moja, Kariakoo ni soko la kimataifa, tusije tukawapoteza wafanyabiashara kutoka nje kwa kuona kwamba Tanzania ni sumbufu.
Mbali ya usumbufu anaopata huu, tunashughulika ndani kwa ndani, lakini waje wanunue warudi. Haya mengine acha tushughulike ndani. Mbili, tunajua kero hizi zinafanywa na watu wetu, tuwapa dhamana, tuachieni. Viongozi wetu watatuambia, tutawashughulikia tutakapombaini kama mmoja, wawili, watatu wanafanya hayo. Mheshimiwa Rais kwa msisitizo wake, na mimi namjua, niko naye, najua, nimehudhuria vikao vyake vingi, anataka kuona Mtanzania aliyeamua kufanya shughuli yoyote ile, biashara, kilimo, kuwekeza kwenye viwanda na maeneo mengine kwenye madini, afanye kwa uhuru mkubwa akiwa ndani ya nchi yake. Kwenda wasihi tena viongozi, ni waombe pale nilihofu kuwaambia, nilihofu pale ningewaweka kwenye dilema. Najua watu wangesema si mmekutana nyie mnakunywa chai huko, hakukuwa na chai huko. Lakini leo muda huu tunazungumza tukiwa na hawa waliowaamini nyie kuwasiliana na serikali wakati wote. Naomba sana viongozi mridhie tufungue maduka hata kama ni sasa hivi, na mkeshe usiku mzima, fanye biashara, watu waje hapa wafanye manunuzi usiku mzima. Na huko nyuma tulishaagiza soko la Kariakoo lifanye biashara masaa 24. Kama unavyoona maeneo mengine tunakwenda huko watu wafanya shopping na usiku. Mmewasahau wafanyakazi wa umma kwamba mchana kutwa anakuwa ofisini, hana muda wa shopping. Shopping yake ni kuanzia saa 12 jioni kwenda mpaka saa 7 usiku huko. Mmewasahau wafanyakazi, nao pia wana mchango kwenye, wanahitaji bidhaa zenu. Watawakuta saa ngapi? Wapeni nafasi na wasisi. Narudia tena, mkubali kurudi ndani ya masoko. Fungueni maduka yenu. Matatizo yote tunayajadili kesho kutwa hapa na Utogolo Jumatano. Ningeweza kusema kesho, lakini Mheshimiwa Rais amenituma kumwakilisha kwenda kumzika kiongozi aliyehudumu kwenye nchi hii, Mheshimiwa Membe, ambaye ametangulia mbele za haki. Acha nitekeleze agizo hilo ambalo pia ni la kibinadamu. Kama serikali hatuwezi kuonekana pale, hatutaeleweka. Yule amekuwa waziri kwa miaka mingi sana, ana mchango wake, amekuwa mwakilishi wa wananchi kwenye nchi hii, na kila mmoja hapa atakuwa ameguswa kwa namna yake. Lazima tumsindikize kwa heshima zote na serikali iwepo. Mimi ndo amenituma, acha niende kesho asubuhi. Ilikuwa ni tisha, naenda asubuhi nazika na kurudi Jumatano saa 4 na Utogolo. Tuzungumze, tuwasikilize, tutatue matatizo, hakuna kitakachoshindikana. Serikali ya awamu ya 6 iko pamoja na nyie. Dr. Samia oye! Kariakoo oye! Biashara oye! Naona na wakina mama siku hizi mnafanya biashara, wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kuchapa kazi. Kazi ndio msingi wa maisha. Kazi ndio uhai wetu. Na sisi tunawatakia kila laheri. Fanye biashara faida ya kutosha. Uongo tutaombana soda mta moja moja. Naamini tumekubaliana katika hili kwamba tunakutana kesho kutwa kujadili yale yote, lakini kwa haraka haraka tumesitisha hayo mambo matatu: kamata kamata zisizokuwa na uhakika zinazosababishwa na task force isitishwe, fanye kazi hiyo. Mbili, ule usajili wa ghala mpaka tuje tuelewane namna mzuri ya kufanya, na tukiona haina maslahi sana tutaondoa, tukiona ina maslahi tutaelimishana ili tufanye kila mmoja awe radhi, mlipa kodi afurahi na wewe mkusanyaji uweze kufurahi. Kukusanya tu unakusanya tu kwa mbinu mbalimbali kama alivyosema mwenyekiti, mpaka damu inatoka. Hiyo philosophy sio ya serikali yako hilo. Na haya mengine tutaendelea kuyashughulikia. Kesho kutwa mtajua kwa upana nini tumekifanya, maamuzi gani tumeyafanya. Lakini naomba tena nirudie tena kuwasihi, endeleeni na biashara, fungueni maduka yenu, fanyeni biashara, anzeni hata sasa hivi au kesho asubuhi, ili mradi ujumbe huu unawafikia na mataifa nje, Wanunue tiketi waje Tanzania kufanya biashara, mpate fedha ili pia mzunguko wa fedha uendelee hapa Tanzania na kuanzia hapa jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naamini kwa kauli hii na ombi hili kwa Watanzania wenzangu hawa watakuwa wamenielewa, na dhamira hii ya serikali yetu hii inaongozwa na mama yetu, kwa dhamira yake, maelekezo yake, sisi huku chini tutasimamiana wala ambao hawataki kusikiliza maelekezo ya kiongozi wetu, ikiwemo na kodi hiyo ya miaka 5. Tutaangalia alitamka mwaka gani, tutarudi nyuma miaka 5 huko nyuma, sio leo, kuanzia siku alipotamka, maana kuanzia unapotamka ndio utekelezaji. Kwa hiyo tutarudi nyuma tena, nyuma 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 mpaka miaka 5. Haiwezekani mfanyabiashara wa Kariakoo barua rais au anamuonyesha mtu wa TRA. Hiyo ni dharau. Kwa hiyo watu wa TRA msidai barua tena, msidai barua. Rais hawezi kuandika barua. Rais huwa haandiki barua, ataandika barua ngapi? Makamu wa rais haandiki barua, ataandika barua ngapi? Waziri mkuu haandiki, ataandika barua? Haiwezekani. Kila agizo ni kutekeleza. Naomba nirudie tena kuwasihi, endelee na biashara. Mheshimiwa mbunge, najua una la kusema, basi karibu. Asante sana.